Adamu lihtirami, kutopatikana kuheshimiana. Hawa wanandoa wasipoheshimiana ni tatizo, na hili linapatikana hata nyie walimu nyie, muda mwingine mnajiharibia wenyewe. Yaani wewe ni shehe ama ustadhi unajulikana, lakini ustadhi wako ukitoka huko pale kwenu hujulikani kwamba wewe ustadhi. Kiasi ikitokea kuna mtu kaja kuuliza, namuulizia ustadhi Yusuf pale pale kwenu, Yusuf, ustadhi Yusuf au Shehe Yusuf, Shehe Yusuf hapa kwetu kuna, kumbe wewe upo, ila pale kwenu hawajui kama wewe shehe. Shehe Yusuf, Shehe Yusuf yupoje? Sasa unaanza yupo hivi, ai bwana, si Yusufu huyu. Eti Yusuf hivi, ina maana Yusufu shehe kumbe. Yaani wewe ukujenga yale mazingira ya kujiweka katika nafasi yako. Man alima makanahu faqad naja, yeyote ambaye anaijua nafasi yake kanusurika na kashinda. Unatakiwa uijue nafasi yako kama mume ndani ya nyumba. Hivi nafasi yako unaijua? Unajiweka kama mume? Ukijiweka kimume, heshima itapatikana. Na hiki kile Kiswahili kile kile, samaki mkunje, lakini sikusudii ile ya shemeji zangu wa Pemba. Maana yule binti wa Kipemba alipoulizwa akamilishe methali samaki mkunje angali mbichi, alisemaje? Kamuona mrefu huyo, kama mfupi hawezi kumkunja. Sasa sio ile. Baada tu au kuanzia kwenye uchumba, kaa katika nafasi, wewe ndiyo mume, mpende, onesha heshima yako mpaka anakuja ndani, wewe ni nani? Mume. Usijiweke kwenye ndoa kama mwigizaji. Kaa kwenye, sina maana uwe mbabe kwenye ndoa. Maana mtu mwingine anafikiri labda nakusudia uwe mbabe dikteta. Kiuliza arrijalu qawwamuna, kwani ulivyoelewa qawwamuna ndio nini? Basi amekuwa mbabe mbabe, mwanamke anafurahi akisikia anagonga mlango kanyoya, oh, dikteta hilo linaingia. Sio maana yake arrijal. Wewe ni msimamizi, usimnyime uhuru mtoto wa watu, usimtese binti wa watu. Manake hii aya kila mmoja anatafsiri vya kwake. Mwanamke asifanye biashara, eti afanye biashara, lakini wewe ndio